Ni wakati ambao wewe unaenda kukaa kwenye kiti huku ukigusa moyo wako kwa utulivu kabisa na ukimwomba Mwenyezi Mungu ili likudondokee weye. Kujisemea Waswahili. Kama unacheza Tatu Mzuka wakati ndio huu. Mimi sina lingine lolote la kukwambia zaidi ya kukusisitiza tu. Namba ya kampuni nitakupa mimi 555111. Kumbukumbu namba utaweka namba zako tatu za bahati na shilingi 1000 ndio inaenda kukubutulia kombolela na kuwakomboa wengine kwenye familia pamoja na ukoo. Ninayo mamilioni ya shilingi hapa, zaidi ya milioni 70 niko nayo hapa, na ni mtaji tena, kauli mbiu yangu buku walipotei. Karibu, naenda kuambia nani leo hii anaingia kwenye draw yangu kubwa hii hapa, lakini awal kul
Tangu lini umeanza kuwekeza bukubuku zako? Ngapi hujapoteza? Ngapi zimepotea?
Moja, mbili.
Na kwa nini zinapotea? Sasa sikiliza kwa makini.
Aha.
Mwaka huu Tatu Mzuka ipo hapa kukupa mchongo wa buku lako.
Yes! Yes!
Na msimu huu ni wa mitaji tena. Ni hivi, tunakwambia buku halipotei. Shiriki kuanzia kiasi cha shilingi 1000 hadi 30,000 na unaweza kushinda kuanzia shilingi 2,000 hadi milioni 6 ndani ya dakika 5 tu. Na pia Jumamosi hii kwenye Mzuka Jackpot unaweza kushinda hadi milioni 70 hapa hapa ITV. Na msimu mzima kuna ushindi wa hadi milioni 400. Yaani ukikosa huku unapata kule au unapata vyote. Jaribu bahati yako sasa kwa kuweka shilingi 1000 hadi 30,000 kwenda namba ya kampuni 555111 na kisha weka namba zako tatu za bahati. Tatu Mzuka, buku halipotei. Kushinda ni bahati.
5, 4, 3, 2, 1.
194. Vyovyote vile ambavyo ungezitumia 491 914, wewe ungeingia kwenye draw yangu hii hapa, na mwenye ticket number 0N779H yeye ndio naenda kumpigia simu hapa abutua kombolela. Naendelea kusisitiza, cheza kwa kiasi. Tatu Mzuka, buku alipotei, mitaji tena milioni 70 ninazo kwenye draw yangu kubwa. Halo,
Habari?
habari ni nzuri sana. Mimi naitwa Zembwela kutoka Tatu Mzuka, unaweza ukaniita Nyamiela. Naongea na nani? Umepokea simu yangu ukiwa wapi mwamba?
Ndio. Mimi ni mkazi wa Kahama.
Ndiyo, majina yako matatu tafadhali.
Ewa ni Gervas Rwijage.
Naam,
Ewa ni Gervas Rwijage.
Evan Rwijage.
Ndio.
Una umri gani Evan?
Na miaka 37.
Vigezo na masharti vimezingatiwa. Unacheza Tatu Mzuka?
Eh? Ndio.
Karibu sana bwana Evan. Na labda nikuulize, pesa yako nyingi kabisa uliyowahi kushika Evan, yako mwenyewe kwa juhudi na jasho lako, ilikuwa shilingi ngapi?
Asante. Ndio. Milioni 20.
Milioni 20. Ikitokea Evan leo hii unapata pesa kutoka Tatu Mzuka, inakuwa mtaji kwako, utaitumia kwenye nini?
Ndio. Nitaongeza bodaboda zangu.
Oyo, tunaongeza boda boda, tunaongeza. Evan yeye, nina rangi nyekundu na nina rangi ya njano.
Naam.
Rangi yako ya bahati Evan ni ipi?
Eh?
Nina rangi nyekundu na nina rangi ya njano. Rangi yako ya bahati ni ipi Evan?
Mimi napenda njano kwa sababu ni mwana Yanga.
Mwananchi. Mbona uitikii?
Mwananchi.
Evan, unapenda rangi ya njano kwa sababu wewe ni mwananchi.
Naam.
Nina namba 1, 2, 3.
Ndio.
Namba yako ya bahati kati ya 1, 2 na 3 ni ipi?
Eh. Namba 3.
Namba yako ya bahati Evan kwenye rangi ya njano ni namba 3. Evan, nisikilize kwa utulivu.
Eh?
Nisikilize kwa utulivu.
Ndio.
Kwenye draw yangu kubwa kabisa Evan, akadabla.
Eh.
Evan kutoka Kama.
Eh.
Akadabla. Evan umejishindia mahela.
Ehe.
Akadabla. Evan umeshinda pesa taslimu kutoka Tatu Mzuka shilingi milioni 10. Evan ye. Azimia. Evan.
Naam.
Afadhali. Kumbe uko macho. Umeshinda shilingi milioni 10.
Woyo! Woyo woyo.
Oyo oyo oyo.
Woyo woyo woyo.
Tatu Mzuka ngangali.
Gangali.
Evan ye. Kama nilivyokupigia simu ndivyo ambavyo nitakupigia simu kupewa utaratibu wa kuzipata pesa zako hizi.
Naam. Eh.
Ogopa matapeli.
Sawa.
Utakiwi kutuma pesa ili uweze kutumia pesa zako hizi. Hapana. Umejishindia milioni 10, utapewa utaratibu wa kuzipata. Sawa sawa?
Ah, sawa sawa.
Asante sana. Wasalimie kama. Hii ndio Tatu Mzuka. Buku alipotei, mitaji tena.
Asante.
Asante sana. Kabutua milioni 10. Naendelea kusisitiza, endelea kucheza kwa wingi kadri ambavyo unavyoweza, lakini pia nikukumbushe ucheze kwa kiasi. Shilingi 1000 ndio inakuingiza kwenye draw yangu kubwa hii hapa. Evan amevutua shilingi milioni 10. Endapo Evan angechagua namba 1, angevutua shilingi milioni 70. Evan huyu huyu angechagua namba 2, angeweza kujishindia shilingi milioni 4. Kwenye nyekundu angechagua namba 3, angeshinda shilingi milioni 60, lakini angechagua namba 2 kwenye nyekundu angeshinda shilingi milioni 5. Angechagua namba 1 kwenye upande wa nyekundu, Evans angeweza kushinda shilingi milioni 50. Mimi naitwa Zembwela Nyamiela, narejea hapa. Wale wa bonus nyinyi pangeni sawa sawa.
Tatu Mzuka.
Wiki iliyopita mimi nilikuwa na washindi hapa, na hili ndilo ambalo Tatu Mzuka tunapenda kuweka mchezo wetu hadharani ili kuondoa foji foji na ngai. Washindi wawili wa milioni 10 10, Yusuf na Boaz, ndio hawa hapa ambao wao walikabidhiwa kitita chao.
Leo bwana, tuko hapa kwa ajili ya kuwapa taarifa nzuri sana ya mwendelezo wa kampeni yetu ya Mitaji Tena, ambaye kauli mbiu yetu kama kawaida tunasema buku halipotei. Kampeni yetu ya Mitaji Tena kulikuwa kuna shilingi milioni 400 ambazo ukiachilia mbali kuna ule ushindi wa kila baada ya dakika 5 ambao mtu alikuwa anaweza kujishindia shilingi 200,000 mpaka milioni 6 kupitia hapa hapa kwenye milioni 400. Watanzania wengi sana wamejishindia. Lakini pia vile vile bila kusahau jackpot 2 ambazo ipo kila Jumatano na kila Jumamosi ambako Watanzania wameweza kujishindia mpaka milioni 70. Hapo sasa ushindi ni kuanzia milioni 3, kuna milioni 10. Kama hivi leo hii tunao washindi wa milioni 10. Sasa leo hii bwana, nipo na Watanzania wenzangu wawili ambao wenyewe wameweza kunufaika na kampeni hii, ambapo kila mmoja ameweza kujishindia shilingi milioni 10, milioni 10.
Naitwa Yusuf Hassan Sechonge, natokea Mabibo. Ni mwanafunzi wa chuo mwaka wa pili, najishughulisha na masomo pia nafanya biashara ndogo ndogo. Tatu Mzuka nimeanza kucheza nikiwa form 3. Nakumbuka juzi nilipigiwa simu ya ushindi. Kwa kweli sikuamini. Ni hela kubwa alinitajia kwamba milioni 10 umeshinda. Lakini kwa sasa hivi kusema kweli nimeamini. Mara nyingi nanunua nguo za dada ndo nafanya nazo biashara hizo. Yeah. Mtaji wangu ulikuwa mdogo sana kwa 300,000, 200,000. Sasa hivi kwa hii milioni 10 niliyopata lazima nitenge bajeti niongeze kwenye mtaji wangu ili niweze kufanya biashara vizuri.
Kwa majina naitwa Boaz Musa Mwazembe, mimi ni mmoja kati ya wanufaika wa Tatu Mzuka. Naweza kusema kwamba Tatu Mzuka ni kitu ambacho ni reality, kipo kwa sababu nimenufaika nacho. Kwa siku ya kwanza nilipokea simu wakati naambiwa kwamba wewe ni mshindi wa Tatu Mzuka, sikuamini kwanza. Yaani nilikuwa na furaha ambayo ilizidi kifani. Naweza nikawashauri vijana wenzangu na waamini, mimi ni mmoja kati ya mfano ambao tumeweza kunufaika na Tatu Mzuka. Najishughulisha na biashara ya nafaka. Ukiwa na mtaji mdogo, of course mambo yani mzunguko pia unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo nimefurahi sana kunufaika na Tatu Mzuka kwa sababu kwa kile kidogo ambacho nilichokuwa nacho, kama nilikuwa na kibanda, sasa naenda kuwa na duka. Vijana wenzangu nawasisitiza sana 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 sana, tuje tucheze Tatu Mzuka, buku yako haipotei.
Tatu Mzuka, buku halipotei.
Nafasi ni yako. Baada ya kuweza kumwona Yusuf na Boaz wakiwa wamekabidhiwa vitita vyao hundi ya mfano ya shilingi milioni 10 10, wale wa bonus ambao kila mmoja anaenda kujishindia shilingi 100,000. Mimi nakwambia hivi, unakoga fedha tu kupitia Tatu Mzuka. Utakaposikia jina lako ujue 100,000 inakuhusu, na hii ni bonus kwako ili uendelee kucheza Tatu Mzuka kadri ambavyo wewe unavyoweza. 555111 ndio namba ya kampuni. Namba tatu za bahati za kwako, shilingi 1000 ndio kiasi, lakini nikukumbushe na zaidi ya milioni 70 kwenye draw yangu kubwa, wewe ndio inakuhusu. Jackson Chalo yeye anajishindia shilingi 100,000 na wengine wote nitakaowataja hapa: Victoria Mota, Catherine Kamoge, Joseph Toi, Rose Katiliboma. Ina kibantu utulivu unahitajika. Ramadhani Ngaliembe ameshinda naye 100,000. Jafari huyu hapa Ngemera, lakini Nicholas Liatu, Janet Nzuma, David Iswai. 100,000 kila mmoja na wahusu hapa. Endelea kucheza Tatu Mzuka. Niite Zembwela, balozi wa Tatu Mzuka, huko alipotei mitaji tena.
Tangu lini umeanza kuwekeza bukubuku zako? Ngapi hujapoteza? Ngapi zimepotea?
1, 2.
Na kwa nini zinapotea? Sasa sikiliza kwa makini. Mwaka huu Tatu Mzuka ipo hapa kukupa mchongo wa buku lako.
Yes! Yes!
Na msimu huu ni wa mitaji tena. Ni hivi, tunakwambia buku halipotei. Shiriki kuanzia kiasi cha shilingi 1000 hadi 30,000 na unaweza kushinda kuanzia shilingi 2,000 hadi milioni 6 ndani ya dakika 5 tu. Na pia Jumamosi hii kwenye Mzuka Jackpot unaweza kushinda hadi milioni 70 hapa hapa ITV. Na msimu mzima kuna ushindi wa hadi milioni 400. Yaani ukikosa huku unapata kule au unapata vyote. Jaribu bahati yako sasa kwa kuweka shilingi 1000 hadi 30,000 kwenda namba ya kampuni 555111 na kisha weka namba zako tatu za bahati. Tatu Mzuka, buku halipotei. Kushinda ni bahati.